Update kutoka katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu ni kuhusiana na mwendelezo wa kesi inayokabili viongozi 9 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo akiwemo mwenyekiti wake Freeman Mbowe. Umeiomba Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kuahirisha kesi hiyo hadi Oktoba 7 na 8 mwaka huu kwa sababu wanahitaji kupata muda wa kutosha kujiandaa na utetezi na washtakiwa wao wawili wamepata safari nje ya nchi. Wakili wa utetezi Profesa Abdallah Safari amedai hayo leo mahakamani hapo mbele ya Hakimu Mkazi Mkuu Thomas Simba wakati kesi hiyo ilipokuja kwa ajili ya washtakiwa kuanza kujitetea. Profesa Safari amedai kuwa wanahitaji muda wa kutosha wa kujiandaa na utetezi kwa kuwa wana mashahidi wengi ambao wanahitajika kutafutwa na kuandaliwa. Hata hivyo, alidai kuwa mshtakiwa Vincent Mashinji, katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ambaye yupo Songea Septemba 26 mpaka Oktoba 6 mwaka huu atakuwa nchini Uingereza. Mshtakiwa Esther Matiko Septemba 25 hadi 28 anatakiwa kwenda Kigali nchini Rwanda na Oktoba 13 na 18 atakwenda kuiwakilisha nchi barani Ulaya. Baada ya maelezo hayo, upande wa mashtaka uliowakilishwa na wakili wa serikali mkuu Faraja Nchimbi alidai kuwa barua ya Mashinji haionyeshi safari hiyo anayotarajia kwenda ni ya namna gani. Kuhusu mshtakiwa Matiko, Nchimbi alidai barua ya mshtakiwa huyo inaonyesha imetoka Chama cha Wanasheria Wanawake TAWLA kwenda kwa katibu wa bunge wakiomba wakilishi wa bunge 6 nchini Kigali. Alidai hayo yanabaki kuwa maombi ambayo yanaweza kukubaliwa au kukataliwa na kuongeza kuwa hakuna sababu ya mshtakiwa huyo kwenda kwa kuwa kuna uwakilishi wa bunge wengine watano. Akijibu hoja hizo, Profesa Safari alisisitiza kuwa safari za nje ya nchi haziwezi kuwa za kienyeji na washtakiwa hao hawawezi kuidanganya mahakama. Baada ya kusikiliza hoja za pande zote mbili, Hakimu Simba amesema atatoa uamuzi kesho kama kesi hiyo itaendelea au la. Miongoni mwa washtakiwa katika kesi hiyo ni mbunge wa Iringa Peter Msigwa, mbunge wa Kibamba John Mnyika na Halima Mdee mbunge wa Kawe. Washtakiwa wanakabiliwa na mashtaka 13 likiwemo la kula njama, ambapo wote wanadaiwa kuwa Februari mosi na 16 mwaka jana jijini hapa jijini Dar es Salaam walikula njama ya kutenda kosa la kufanya mkusanyiko usio halali na kukiuka tamko la kutawanyika. Kwa update mbalimbali tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Mimi ni Abdallah Nyanzi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.